뭐 귀염둥이 다 가져가. 싹 다 가져가.
Akamwambia, mimi nakushauri unatakiwa kuwa makini, uwe mkali, uwe kama gangster hivi, mwamba fulani hivi wa kujikubali, mtalibani. Wanawake huwa wanapenda sana watu wa namna hiyo. Sasa si ndio kama umepeleka ushauri pasipo sehemu sahihi, yaani ameshauriwa kuwa gangster, ndio huyo mwalimu ataweza kumpenda. Akamwambia dada dadeki, wallahi leo hii nawakutanisha huko kati.
해병훈 84.
Kashauriwa ushauri wa kipuuzi kwamba act ugangster ili mwanamke aweze kumpenda.
100. 안명섭 88.
Basi leo hii ilikuwa ni siku ya matokeo ya mtihani wa ule Ufaransa wa Kifaransa ambao mwalimu huyu wa kike yeye ndo alikuwa anahusika nalo hilo somo. Basi zilikuwa zinatajwa marks.
손동호 40. 김태
Akatajwa Taeo alikuwa amepata 100 juu ya 100.
안명섭
Akatajwa yule mwamba ambao alifinga kwa ajili ya kuweza akipata max 90 kwenda juu ataweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na yeye.
안명섭
Baada ya kutaja jina mwalimu akacheka kidogo.
80.
Amepata 88. Watu walidata. Amepata vipi 88 hata hana akili? Mwamba alimind kweli kweli.
아.
Ah, ni ajabu kweli kweli.
자, 여러분, 우리 명섭이한테 박수.
Hem, tumpigie makofi, ameweza kupata max nyingi kweli kweli. Mwamba alihitaji kupata 90 na zaidi.
문제요. 답 두 개 아니에요?
어?
Akamwambia vipi, unajua kuna swali moja ambalo halina majibu hapa.
어머머.
Ya nini free marks?
아, 어떡해.
Mungu wangu. Sasa hapa tunafanyaje hapa?
뭔지 들어봐.
Okay, kuna swali moja la 19 ambalo jina majibu yako vizuri.
두 개야. 점수.
Kuna A na B, yani jibu lile la B ukilitaja, kuna A na C, jibu la C ukilitaja umepata, na jibu la A pia ukilitaja umelipata. Swali moja lilikuwa na majibu mawili. Ng'ombe alikuwa amechana karatasi, si ndo akaunganisha. Kwa hiyo kama amepata max 90. Sasa ina maana huyu demu ni wa kwake. Mwalimu alitoa ahadi mwenyewe yani. Mwalimu akashtuka akasema ehe. Mwalimu akaona hapa kimenuka hapa. Mwalimu akaona kama hapa, hebu ngoja nimkimbie, akafungua gari akaingia. Mwalimu we mpuzi. Sasa twende wote hapa. Tutaanza kwenda mimi na wewe popote pale na tutafanya mambo hata ya kupitiliza. Ushakuwa demu wangu.
저기 미안한데.
Okay, mimi nitarudi baadaye, nitarudi baadaye.
오케이
Akasema okay, hakuna shida kipenzi. Nenda, lazima utakuja na nitakupa mambo. Dogo amepata max 90 na mwalimu alimwahidi akipata max 90 lazima atakuwa yupo naye. Dogo akaona mpuuzi huyu ananikimbia. Ngoja nimfuate. Dogo ikabidi amfukuzie mwalimu kokote kule anakoenda. Waelewekane aisee, amesoma kwa shida na kuweza kupata hizo maski, afu mwalimu anakuja kumkimbia kizembe. Mwalimu akawa amechili hapa, anakuta kuna mtu anakuja na baskeli, yupo faster kweli kweli. Binti ikabidi atoke hapa barabarani aanze kuendesha gari kukimbia, maana alitoa ahadi mwenyewe. Dogo kwani anaelewa hizo habari? Wewe anamhitaji huyo mwalimu, alimpatia ahadi. Akiweza kupata max 90 lazima utaweza kufika pahala yeye na yeye. Sasa leo hii mwalimu lazima aweze kupatikana. Dogo yuko spidi na hiyo baskeli ni aje? Lazima aweze kumnasa huyo mwalimu. Achomoki mtu leo. Mwalimu, mwalimu nisubiri hapo. Nisubiri hapo nakuja sasa hivi. Yes. Ikabidi aongeze spidi. Alipita na 100 dogo kumnasa mwalimu. Anasema kudadadeku, nitakunasa tu, yani kwa lolote, yani kwa vyovyote vile nitakunasa tu. Mpuuzi anataka kunichezea akili. Nimesoma wiki kadhaa usiku mchana kucha, alafu anakuja kuniletea mambo ya ajabu eti. Nitamnasa tu mwalimu. Demu ananiletea mambo ya ajabu. Ikabidi ampigie simu.
명섭이구나.
Ehe, habari? Ni mimi hapa mwanafunzi wako.
여보세요.
Habari yako?
쌤 왜 이래요?
Vipi madam, mbona nashindwa kukuelewa?
나 돌아가.
Acha mambo ya ajabu, mbona nifanya mimi niwe mwenda wazimu eti?
나랑
Uliniambia nikipata max 90 kwenye mtihani.
사귀겠다 그랬니?
Azama,
생각해 본다 그랬지.
오! 오리발까지!
nilipokuambia kwamba utapata maswala max 90, sikikwambia kwamba eti ndio utakuwa wangu, yani ndio nitafikiria kama nitaweza kutoka I mean kwenda date na wewe.
내가
Kamwambia acha mambo ya ajabu, nina hisia na mimi. Acha mambo ya ajabu aise. Mimi hapa ndiye ambaye nimekupenda wewe.
그만하고 우리 축제 준비나 열심히 하자. 응?
Akamwambia sikia, hebu tuache hayo mambo ya kipuzi, tujiandae na masuala ya festival kwa wakati huu. Mwalimu ameingia cha kiume leo hii.
역시 조세피나 수녀님이십니다.
Oh, sister, naona umekuwa ukifanya kazi nzuri kweli kweli. Shule imekuwa ikienda katika maadili. Tunamshukuru Mungu kwa swala hilo. Basi wakiwa wanaisifia shule pale pale, sasa kuna wanafunzi sasa wanapita wanafanya vurugu kweli kweli. Sema wanafunzi wanafanya mambo gani haya?
이렇게 중요한데.
Mwalimu nizamu yuko wapi?
예, 저기 자 선생은
Mwalimu nizamu mwenyewe huyu hapa. Anafuata ushauri wa kuwa gaidi gaidi kama gangster ili aweze kumpata yule mwalimu wa kike.
난 불량배다.
엄 선생.
Unajua madam, nimetokea kukupenda kweli kweli. Wewe mpuzi, wewe Mr. Cha.
그러세요?
Mambo gani hayo unayofanya? Mtoto mrembo kama wewe, pisi kali kama hii, tunaimarimeti kinamna hii. Wewe acha mambo ya kipuuzi wewe. Unafanya ujinga gani? Ninakukubali wewe, msubiri. Mungu wangu. Si akamvua nguo bahati mbaya bibi. Sasa mwamba yupo anafanya upuuzi wa ajabu huku, na leo hii maaskofu wamefika hapa shuleni. Bibi kaanza kupiga kelele. Sasa anakuja kumleta katika ofisi kukagua. Hehe. Mungu wangu. Kitu gani hiki? Mwalimu alizamu akakuta anafanya kitu cha ajabu kweli kweli. Asante Yesu Kristo. Yesu Maria. Sasa unasema watu wanashangaa huyu mpuuzi ni kichaa. Anafanya mambo ya ajabu. Nasema hapana jamani, mmeshindwa kuelewa, nilikuwa sina nia ya kuweza kufanya kitu cha namna hiyo. Sasa ndio hivyo ameshanaswa, mshikwa na ngozi ndiye mla nyama.
뭐? 불량배? 불량배 좋아하고 자빠졌네.
Kudadadeko, umeweza kuniambia mimi niwe gangster.
나
Gangster makalio yangu, nimeweza kupoteza heshima pale shuleni. Nimekuja kunaswa kwenye kitu cha ajabu kweli kweli. Yaani nimekuja kufanya vitu vya kijinga kweli kweli hapa shuleni. Sasa mwamba tayari ameshaibika. Basi tunachana na hiyo sehemu, tunakuja leo hii ndiyo siku yenyewe, siku haswa ya tamasha. Leo hii mwamba yupo na aibu kweli kwa kitu ambacho kimetokea. Basi watu wakawa wanaendelea kupiga show kadha wa kadha hapo, wanafunzi kadha wa kadha, kila kikundi ambacho kilikuwa kimejiandaa kwa ajili ya kuweza kuonesha show leo hii, basi kilikuwa kinafanya na kuonesha manjonjo yake hapo mbele.
얘들아, 우리 많이 정말 좋았어. 정말요, 정말? 잘했어, 잘했어, 수고했어. 뭐 먹으러 갈까? 고마워, 명섭아.
그러니까요.
오늘이 마지막이야. 후회 없이 잘해보자.
Madogo, kuna kitu ambacho alimpatia mwalimu. Sasa hicho kitu alichompatia ni kama kana kaulevu fulani hivi. Basi wakawa wako tayari kwa ajili ya kwenda kufanya show.
다이나믹하며 열정의 무대입니다. 2학년 7반 김태효의 이명.
Basi kiliweza kutambulishwa kikundi na watu wawe tayari kwa ajili ya kuweza kusikilizia hiyo show.
선생님이 준비합니다.